Hivi we Lisa, mama yako anatuonaje sisi? Eh? Anatufanya sisi ni wajinga.
Kwa nini shangazi?
Ni nini hichi amefanya? Ni aibu gani? Anatualika kwenye sherehe ya utambulisho wa binti yake na hatuoni utambulisho wote. Ina maana ametupotezea muda sisi ni watoto wao.
Ako sijui mimi, alafu kuhusu kumlaumu mama wala hata sio jambo jema. Mama mwenyewe amefanya kwamba tu taarifa, labda mlaumu Fiona. Fiona ndo mwenye shida hapo. Yeye ndo ameleta hizi taarifa kwamba anaolewa na tujiandae kupokea watu sijui wakwe zake sijui nini nini huko. Kwa hiyo mimi naona mama ana kosa lolote hapa.
Eti, lakini mama yako ni mpuuzi sana. Alikuwa na uhakika na hao watu wao?
Shangazi, hivi unielewi nini? Shida sio mama, mama yenyewe ni mpewa taarifa tu. Shida ni Fiona.
Hivi binti yetu ana nini lakini? Ndo nuksi gani? Yaani nuksi kweli.
Ndo hivyo shangazi, mimi naenda zangu kulala, nimechoka kweli. Maskini binti yangu, Mungu atakupa wako, hakuwa wako huyu. Jipe moyo mwanangu, hili nalo litapita. Tulia mwanangu, hili nalo litapita. Jipe moyo, huwezi kujua Mungu amekupangia nini. Mama, kwa nini mimi? Kwa nini mimi mama? Na kasoro gani au nakosea wapi? Mama, hata siamini. Usiwe hivyo mwanangu, wenzako wanaachwa kwenye madhabahu, sembuse wewe. Jipe moyo, hakuwa wako, utapata unayemstahili. Akustahili mwanangu, usiwe na haraka. Lakini mama, sikupaswa kufanyiwa yoyote. Vipi, kina shangazi wameshaondoka? Maana hadi naogopa kutoka nje na walivyo na maneno, hata sijui itakuwaje. Bado hapo mwanangu, wala usiogope, wasikutishe, hapo upo kwenu. Yaani mama, nawaza hata sijui nitaendaje kazini. Yaani nikifikiria natamani hata niache kazi. Yaani mama, nimezalilika. Usijali mwanangu, kwa nini uache kazi? Wala hata haina sababu. Fanya kazi kama kawaida. Jipe moyo, kuwa jasiri, utashinda hii vita.
We binti, umeamua tuzalilishe si ndio?
Sio sasa shangazi, naomba uniache, nahitaji kuwa peke yangu.
Kwa nini usiulizwe na wakati umetukosea? Ndo aibu gani kutuweka hapa na kutupotezea muda tu? Huyo mtu mwenyewe ambaye ulisema anakuja yuko wapi? Hivi binti nilimbukeni, ina maana katika umri huo bado hujajitambua.
Shangazi, nina hasira, nina uchungu. Naomba uniache. Naomba uniache nisije nikakuvunjia heshima. Kama umechoka kukaa hapa unaweza ukaenda kwako. Sitaki kabisa maswali yako hayo. Wenzako tu wameshaondoka, unafanya nini hapa?
Una nuksi sana wewe msichana. Ndio maana hata umeachwa, mdomo mchafu. Kwa hicho kisirani chako mwanaume asingeweza hata kutokea, muone.
Shangazi, naomba uniache. Naomba uende kwako. Wifi, naomba uniachie mwanangu. Tafadhali. Achana na mwanangu. Akiwa na gundu, akiwa na bahati ni yeye, lakini sio wewe. Naomba uondoke. Tena ikiwezekana, naomba utoke kwangu. Naomba uondoke. Sitaki ugomvi na wewe.
We vipi? Wewe si ndio ulituita hapa au? Ukajishaua mwanangu analo, yani wewe. Tokea kakaangu amefariki, amekuachia laana.
Watoto zako huwezi kuwalia kabisa, wapumbavu wakubwa, hana hata akili. Yaani toto lako la kwanza hilo ndo lijinga lijinga lijinga, hilo lifiona. Halitoka liolewe.
Imetosha sasa. Imetosha kudhalilishwa na wewe. Naomba uniache. Naomba uondoke kwangu.
Hamtaki kuambia ukweli. Mmekosea. Huyu mwanao ana tatizo, sio bure. Na hicho kiburi nani atamuoa? Ndio maana ameachwa.
Dafiona. Dafiona. We Dafiona, sina kuita lakini. Sasa unamnunia nani mwenzangu? He? Yaani unatununia humu ndani wote uongee na sisi kisa? He, kwani sisi tuliwaambia mwanaume wako asije au? Umeng'ang'ania kuolewa. Kwani sisi ndo tulimwambia asije bwanako au? Tatizo la Dafiona ni king'ang'anizi. Sio ajabu hapo ulikuwa unamlazimisha mwanaume aje bure. Lisa, naomba ufuate mambo yako. Wewe subiria siku yako na utaolewa. Achana na mimi. Kwa nini siolewe? Nitaolewa sana. Tena hiyo siku sio nyingi. Wewe subiria tu. Bora tu umekuja dalili. Yaani Dafiona na hali mbaya. Hajaongea na mtu kuanzia asubuhi. Ndo nimekuja nije niongee naye. Sawa. Lili. Fiona rafiki yangu, ina maana mpaka sasa hivi unalia au? Nitaachaje kulia Lili? Aibu. Yaani natumia simu sasa unijibu. Hamna bwana Fiona, nilikuwa tu busy. Hata na hivyo nilikuwa nasema lazima nije huku. Ehe, niambie. Umeonana na Peter? Kwa kweli sijaonana na Peter kabisa leo. Na nimemtafuta kweli, lakini sijamuona kazini. Nimejitahidi kuulizia, sijamuona kabisa. Yaani ni bora asije akaonekana, nitamtoa koromeo lake mimi. Hawezi akaniaibisha hivi. Kwanza atakuwa ameenda wapi? Sijui mimi. Nikijaribu kumpigia simu inaonekana ameniblock. Sio wewe tu, hata mimi ameniblock. Na sio mimi tu, hadi simu ya dogo amechukua pia ameniblock. Yaani siku nikionana naye ama zake ama zangu, haiwezi akanizalilisha hivi. Unajua nimeaibika sana Lili. Yaani ukisikiliza mashangazi zangu wanavyonisema. Huyo Lisa mwenyewe. Yaani sina hamu. Tulia Fiona, kila kitu kipo sawa. Uzuri mmoja, sidhani kama pale kazini kuna mtu anayejua. Kwa hiyo we kesho njoo zako kazini kama kawaida. Unavyozidi kujifungia ndani ndo unazidi kujiumiza rafiki yangu. Ni bora tu uje kazini kama kawaida. Ndiyo, mimi mwenyewe nilifikiria hivyo. Sitaweza kuendelea kujifungia ndani. Maisha lazima yaendelee. Tutalivuka tu ili Fiona, usijali rafiki yangu. Nashukuru sana Lili. Bila wewe sijui ningekuwa vipi leo. Yaani wewe na mama tu ndo mnanipa moyo. Nashukuru sana. Usijali, nipo kwa ajili yako.